Tumerudi Masai, kwa wale ambao kupata fursa ya kujua mada yetu ya kwanza pale awali inasemaje?
Mada yetu ya kwanza yani leo ni fupi tu, alafu safi, imechangamka sana.
Sema basi.
Inasema hivi, nini chanzo cha magaga?
Mwili wa binadamu Mungu aliumba katika staili ya kipekee kabisa kulingana na viumbe vingine vyovyote vile. Lakini ni wajibu wa binadamu kuutunza mwili wake kwa kuweka, kwa kufanya nini? Unaweza kutunza mzee mwili wako kwa kufanya nini?
Kuoga.
Kuoga. Mzee pale katikati unawezaje kuutunza mwili wako?
Unaweza kutunza mwili wako kwa kujitunza, uwe na usafi bora. Sasa kwa mfano kama watu wa vijijini wameonekana ni wengi sana wanapasuka miguu. Kwa mfano kama mimi ni Mchaga, kule kijijini kwangu Uchagani wamepasuka miguu wengi mno.
Sawa. Tumeongelea kwamba ni lazima kuutunza mwili wako. Hebu dada niambie, magaga ni nini?
Magaga kwa ninavyofahamu mimi ni ile hali ya kupasuka huku kwenye nyayo, huku pembeni unakuwa na nyufa nyingi, wengine wanakuwa yani mpaka wanapata maumivu sana. Lakini na hii pia inachangiwa na wengine baridi, wengine viatu, wengine wakivaa viatu vile wanaita katambuga sasa za Arusha, wanapata magaga.
Dada kaelezea, lakini ngoja kwanza tuzame ndani.
Sana.
Tunapozama ndani tunapata mwanga mkubwa zaidi kutokana na mada yetu, ili tupate kuijadili kwa upana zaidi. Twendeni kwenye zama ndani.
Magaga ni ile hali ya kupasuka kwa miguu na hutokea pale ngozi laini kwenye eneo la kisigino linapokuwa kavu sana na hivyo kupelekea kupasuka kwa eneo hilo la kisigino. Tatizo la magaga husababishwa na eneo la kisigino linapokuwa kavu. Uwazi unaotokea katika eneo la kisigino unaweza kusababisha kidonda na hata mara nyingine kutokwa na damu katika maeneo hayo. Mpasuko huo katika eneo la kisigino unaweza pia kuruhusu bakteria na virusi kuingia mwilini na kusababisha maambukizi na magonjwa. Sababu za kupasuka kwa miguu ni kama ifuatavyo: hali ya hewa ikiwa ni ya baridi sana, upungufu wa maji mwilini au pale mtu anapokuwa hanywi maji ya kutosha, matumizi ya maji ya moto sana wakati wa kuoga, kuloweka miguu kwenye maji ya moto kwa muda mrefu na kutumia sabuni zenye kemikali ambazo sio rafiki kwa matumizi ya ngozi na ugonjwa wa kisukari. Mbali na sababu hizo, pia kuna sababu mbili kubwa ambazo hupelekea visigino kupasuka. Watu wenye kisukari wana hatari kubwa ya kupata magaga kwa sababu ya mishipa katika maeneo ya miguu yao inakuwa imeharibiwa na ile hali ya kisukari kwenye damu kutodhibitiwa ipasavyo. Na pia watu wenye kisukari wako katika hatari zaidi ya kuendeleza kwa maambukizi yanayotokana na visigino vyao kupasuka kuliko wale ambao hawana kisukari. Halikadhalika, unene uliopitiliza. Unene uliopitiliza unaweza kusababisha magaga. Hii ni kwa sababu ule uzito wa mwili unakuwa unaongeza pressure kwenye kisigino na hiyo kusababisha eneo hilo la kisigino kupasuka, na hasa ukikuta miguu ni mikavu. Miguu iliyo mikavu hushindwa kustahimili pressure ya mwili ama uzito na hivyo kupasuka na kusababisha magaga. Ili kuzuia kupasuka kwa miguu, unashauriwa kuepukana na vihatarishi vya kupata madhara ya kupasuka kwa miguu. Unatakiwa kunywa maji ya kutosha na kuepuka kuoga maji yaliyo ya moto sana. Ila pia unashauriwa kufika hospitalini kwa ajili ya kuangaliwa, kupata matibabu na pia kuchunguzwa kama kuna maambukizi yoyote yatokanayo na kisigino kuwa na mipasuko.
Baada ya kupata maelezo hayo kuhusu magaga, labda ningewauliza, kati yetu kuna mtu alishapata tatizo hilo, lakini labda inawezekana ikawa haijafika stage hii, lakini lilianza kuwa kuelekea huko?
Matatizo kama hayo yaliwahi kunipata kipindi nikiwa bado mdogo. Nilikuwa naishi katika hali ya shida kijijini, na vitu ambavyo vilivyokuwa vinasababisha nadhani ni kukosa viatu vya kufunika miguu, alafu kutembea sehemu ndefu kwa kubruza miguu, kuchukua vumbi katika nani. Sasa moja kwa moja miguu ilikuwa inapasuka na mpaka damu kama jinsi unavyosema. Lakini ilifikia muda nilijitahidi kuwa navaa viatu vya kufunika na kuiosha sana, kuisafisha vizuri, na mpaka hivi sasa iko katika hali nzuri.
Kwa hali tunayokwenda naye sasa hivi viatu vingi na vinauzwa bei ndogo sana. Kwa hiyo sasa mtu unayemuona kwamba miguu inapasuka pasuka, inawezekana kama yeye mwenyewe nikawa ni mchafu. Yaani asili yake ni uchafu. Kwamba sio tatizo kwamba viatu mpaka 100, mpaka 200 200 sasa hivi viatu unapata vya mitumba hivi.
Kule kijijini kwetu tulikuwa tunatoka kutoka nyumbani kwetu mpaka sokoni ni muda wa masaa 3 kwenda Morogoro.
Ni wapi huko?
Saa 3 mpaka sokoni.
Matatu mpaka sokoni. Kwa hiyo nakurudi masaa 3, jumla masaa mangapi? 6.
Unaenda kununua nini hicho kitu?
Hapo ulikuwa unatumia gari ama mguu?
Unapeleka mguu kwa mguu. Sasa pale ndio chanzo cha kupata nini? Magaga lazima uwe nayo.
Kuna tatizo lolote kama wewe unaweza kupata kukaa na mwanamke ama kuoa mwanamke ambaye ana magaga, hiyo ni mbaya.
Au kuolewa na mwanamume nimefanya
Kuna ubaya ama kuolewa na mwanamume ambaye ana magaga eti shosti, utajisikia vibaya.
Ama mama unaweza kuolewa na mwanamume mwenye magaga kama tulivyokuwa tunayaona haya.
Wapi? Shuka inapasuka, wewe naenda kusona.
Inategemea.
Sauti yako mpenzi.
Inategemea kama mmeshapendana mnaoana, lakini mnaelimishana.
Ukishakuwa naye mtajitahidi kushauriana kwamba tuende hospitali au tutumie njia gani, twende tukapate vipimo tujue tatizo ni nini, ili tuweze kumaliza hili tatizo. Kama sio kulimaliza kabisa, basi hata kulipunguza.
Mimi ni mzaliwa mkoa wa Tabora, wilaya Igunga, nimezaliwa pale na mpaka sasa hivi naishi mkoa wa Tabora, wilaya Nzega.
Umekuja kutembea?
Nimekuja kutembea Dar es Salaam hapa, kijiji cha Mwambaha. Basi nadhani nakumbuka nilipata shida sana namna ya kuweza kuyaponyesha, lakini iliniwia kazi ngumu kwa kutumia miti ya kienyeji. Kuna miti fulani ambayo inaota sehemu ya jangwa ambalo halina miti. Kwa jina letu sisi tunaita ni mpumbula.
Mpumbula.
Ina majani meupe kidogo.
Sio katukana Masai huyu naye.
Tunatumia ule utomvu wake. Unapaka pale sehemu ambapo palipopasuka, halafu unavaa kiatu cha kufunika, kama ni kiatu cha nailoni au kiatu cha kitambaa. Basi ile miguu inapata jasho. Unapopata jasho, utakapotoa vile viatu unaenda unaiosha.
Okay.
Yale magwambala yanaanza kuisha. Jambo la pili, natumia grisi hii ambayo wanayopaka magari, nani kulainishia magari.
Grisi ya magari.
Basi unaipaka ile grisi pale, unavaa viatu vya kufunika. Basi utakapokuja kuvivua vile viatu, unaisafisha ile miguu. Mimi nilipona kwa njia hizo.
Yaani kwa njia rahisi sana sana ni viatu, wengine wanatumia sana sana griselini kuvaa na kuvaa raba.
Okay, mnatoa ushauri gani kwa watu ambao wanayo magaga ama kwa watu ambao wapata magaga watarajiwa?
Kila mtu awe na jiwe lake la kumsugulia.
Hiyo moja, jiwe ni muhimu. Kaka hapo unatoa ushauri gani? Lipa nauli kaka. Unatoa ushauri gani?
Ushauri wa mimi ni kwamba watu wavae viatu kwa muda, yaani sio kwamba kuvaa ndala anytime ndio inasababisha haswa magaga.
Alafu na kutumia mafuta, apake mafuta miguu. Kuna wengine wao anaweza vaa viatu ndala, alafu miguu haipakwi mafuta, sana sana mafuta mazito au hiyo glycerin itasaidia. Pia kama anakuta ana tatizo hilo anavaa viatu aliishi, basi aende muone daktari kwa vipimo zaidi na ushauri.
Unajua watu wa vijijini wana tabia kwenda kufanya shughuli za kilimo, wanakwenda kwa shughuli za kilimo, anatembea kwa umbali mrefu na anafanya shughuli zake kwa kilimo huko shambani, akirudi anatembea umbali mrefu na anarudi analala hivyo bila hata kukoga. Mimi nimelishuhudia hivyo, nimekaa vijijini. Kwa hivyo ushauri wangu, alafu vile vile na ushauri wangu vile vile mkubwa, tuvae viatu, na kama jinsi tulivyoona kipindi cha zamani hapo, wamesema tunywe maji mengi.
Hiyo ni issue nayo.
Kweli unyevu ipite
Tunywe maji mengi. Kwa kutu angalau madaktari wanashauri tunywe hata lita 5, lakini watu hatunywi maji. Alafu ule unene wa kupita kiasi, tumeona kwa kipindi cha zamani hapo, kila mmoja akaona.
Kila mmoja kaona.
kila mtu imeona
Kila mmoja hapa kaona. Nadhani hiyo nayo inasababisha vile vile. Kwa hivyo ushauri wangu jamani, tuwe wasafi.
Lakini hata mimi unajua kuna kipindi fulani hata mimi mwenyewe nilikuwa navaa viatu ndio, lakini mara nyingine napenda kutembea kuna hali fulani raha kutembea pekupeku.
ndio unapata appetite, ndio
Umeona unapata raha tu. Ni kweli kikaanza kiguu changu huku pembeni kukatika.
ukaanza kuona ramani.
Nikasema jiwe liko wapi? Sugua.
Sema sasa unasugua kwa sababu hujazoea. Kuna mtu akikaa na ile anakuwa ikitoka ataimisi. Kwa sasa anaacha tu ikae vile vile, anaogopa kutengana naye.
Nakuta mguu inacheka, yeye anafurahi.
Unaona kabisa unachosema sio cha ukweli, ndio maana mwenyewe unacheka.
Mtu anamisi magaga yake bwana.
Ah, wewe acha uongo Masai, nani atamisi yale magaga? Yale magaga wanaweza kukuchana kabisa ngozi.
Kuna kazi kama mtu anaweza kulima akarudi akalala, akalima tena akalala, akalima tena akalala, mwisho wa siku atakuwa kisugu kweli.
Lakini kuna watu wengine wangependa nao kutoa hoja, wape fursa hiyo Masai.
Na unaona na wale na anatazama mguu kama mimi, anatazama, je, ni mkuta? Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo.
Yeah.
Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo tunaweka ramani yetu hapo.
Ni kweli kabisa Masai. Sasa hivi tupate breki, tukirudi, lakini usiondoke, kaa hapo hapo, kuna mada ya pili.
Ndio.